Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa mwanadada WOLPER. Baada ya mwanadada WOLPER bwana kuonesha kuguswa sana na kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamshamu Wasafi FM Wasafi Media, Dida kuweza kufariki dunia. Na WOLPER kwanza alianza kwa kumpa pole sana mtoto wake Dida Samira, ambaye Dida kamwacha, kitu ambacho watu wengi sana pia wameguswa kwamba yule mtoto hali yake sasa ikoje, kwa sababu mama yake ndo alikuwa kipenzi chake, mama yake ndo alikuwa shosti yake, shoga yake, rafiki yake na kila kitu kwake. Sasa hivi ndo hivyo kabaki mwenyewe, itakuwaje? So WOLPER akampa sana pole Samira, lakini pia WOLPER akaona haitoshi, akaja akamposti tena Dida na kuandika kwamba kifo ni fumbo, pole sana ndugu jamaa na marafiki wote, na Mungu awape nguvu sana kwa hili inshallah. Sasa watu wanasema kwamba WOLPER pamoja na Dida walikoseana kipindi fulani, wakatukanana sana, lakini WOLPER ameonyesha kuguswa sana na huu msiba, na kuna watu ambao wanasema sasa kwamba WOLPER ameguswa kinafiki, lakini kuna wengine ambao wanasema hapana, hata kama mtu alikuwa ni adui yako, umauti ukishamkuta mnasameheana na mnaombeana dua. Huyu akaja akasema kwamba mposti kinafiki wakati uliwahi kumtukana balaa. Huyu akaja akasema walitukanana kwa sababu kwamba ameona aibu. Binadamu kukoseana ni kawaida, au wewe hujawahi kukoseana na mtu? Anasema waja bwana, kwa sababu kwamba unajuaje kama walimaliza tofauti zao? Kwa nini mnakuwa wepesi sana wa kuhukumu watu? Kwa sababu kwamba kwa hiyo ulitaka afurahie, wewe wa wapi wewe? Kwa sababu kwamba vikombe kabatini vinagongana, sembuse binadamu. Mwache dada wa watu aomboleze. Hata angetangulia Jackie, Dida angemposti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sema walikoseana, kama leo angeondoka Jackie, Dida akamposti naye ungemsema pia. Yakaja sasa pia kwamba come on, not today. Hongera sana mwenzetu mkamilifu. Kwa sababu kwamba kwani yeye hakumtukana WOLPER, hebu acheni kuhukumu. Kwa sababu kwamba hata Dida alimtukana WOLPER, mwacheni WOLPER, ameumia hata kama waliwahi kuwa na misunderstanding bwana. Kwa sababu kwamba nawaza kama walikuwa hawaongei, leo kafa ghafla na unatamani ainuke umwambie tusameheane, lakini ndo hivyo tena, haiwezekani. Lala salama Dida. Sasa kwamba wewe nawe hao wenyewe wanajuana, mtu ashafariki da ise. Tena katika mtu kamposti vizuri ni huyu dada, nimependa kamposti akiwa na stara, na ndio inavyotakiwa, tuwastiri maiti wetu. Mungu atupe mwisho mwema, sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Kwa sababu kwamba umeona ndio maana unaambiwa ishi ulaumiwe, kufa usifiwe. Kwa sababu kwamba akili zako zote aisee. Hata hivyo marehemu Dida ndio alimwanza Jackie na wakamaliza tofauti zao. Kwa sababu kwamba Mungu anasamehe, wewe nani usisamehe mwenzako? Kwa sababu kwamba acha ujinga wewe. Anasema yeye ndo alimwanza mwenzie naye akarudisha mashambulizi. Naye alipita, wewe mbona fisadi ulitaka asimposti? Acha zako za Kiswahili. Kwa sababu kwamba kweli wewe ni mpuuzi sana. So watu wakigombana hawasameheani. Kwa sababu kwamba kwa hivyo ukizinguana na mtu hamsameheani. Kwa sababu kwamba jamani, kwani wewe hujawahi kukoseana na mtu? Mnapenda watu wawekeane chuki mpaka kwenye figo. Kwamba unapenda watu wawekeane chuki mpaka kwenye vifo. Wabongo sijui mkoje. Sio kila kitu lazima comment bwana. Acha uchochezi na wewe, mnafiki wa wapi wewe? Alimtukana balaa, tuoneshe sasa hivi. Kwa sababu kwamba wewe mjinga kweli nini? Kwani walikoseana ndio kwamba ndio kwani wakikoseana ndo asitoe pole? We mwenyewe na ndugu zako mnatukanana kila siku, kwani wakifa hautoenda msibani? Kwa sababu kwamba waja waja nyie. Kwa sababu kwamba hata mtukanane vipi, mgombane vipi, Ila kifo kisikie tu, yani lazima utaumia tu. Kama ni mtu mlishazoeana, kupishana ni kawaida kwa binadamu, na kama watu wakipishana sio kwamba ndo watakuwa na chuki milele. Kama hivyo mwenzako akatangulia mbele za haki, hata kama walikuwa hawajamaliza, inatakiwa msamehe kutoka ndani ya moyo wako na kumwombea mema. Kwa sababu kwamba si vizuri kumhukumu mtu, ametoa salamu za msiba, alichokikosea ni nini? Kwa sababu kwamba kifo ni kifo tu, unadhani haumii hata kama alikuwa adui yake? Adui yako akifa lazima tu na wewe utaguswa. Yale ameshapita. Kwanza huyu huwa hapendi mabifu ya muda mrefu. Ni usisahau marehemu ndo alimchokoza. Kwa sababu kwamba alianza yeye WOLPER akajibu shame on you. Kwa sababu kwamba sasa ulitakaje ila binadamu bwana. Kwa sababu kwamba wewe ujitambui, mtu anapo kufa mnaweka matatizo yenu pembeni, mnamwombea dua na sio kuweka vinyongo mioyoni. Kwa sababu kwamba we naye umekulia wapi? Kifo ni funzo na wote usamee waliokosana. Yakasa kwamba asa si posti jamani. Kwa sababu kwamba kwani marehemu ndio alianza, anasema kwamba kwani marehemu si ndio alianza kumchokoza WOLPER? Hebu acheni ushabiki kwenye kwani nyie mnaongea na watu wote hamjawahi gombana? Na je, kama walishapatana? Anasema kwamba unafiki utawaumbua vibaya nyie. Kwa sababu kwamba baba yako na mama yako hawakuwahi kugombana licha ya vitu vingine, unafiki unawasumbua. Kwa sababu kwamba mjinga wewe, mtu anakosana na mama yake sembuse mtu baki. Anasema zichungulia akili zako na hisi zinaishi kwenye kinyesi, waache wenye majonzi. Kwa sababu kwamba walishasameheana, mbona? Hebu acheni kutembea na historia, ni vitu vya kawaida wanadamu kukoseana na kusameheana. Huyu akaja akasema kwamba mwache ujuaji jamani. Hapo mnaongelea uzima, lakini aliyepostiwa kwamba hapo mnaongelea uzima, lakini aliyepostiwa kafariki. Na mnajuaje kama walishasemeana? Anasema kwamba mlitaka aje aseme kwenye media. Kwa sababu kwamba tena alimuita mpaka mchawi na kumchamba Dida akamuomba msamaha.